Niaje niaje watu wangu wa nguvu, uko na mimi the Renowned Mix Prince aka the Renowned MP aka mi ndio principal hapa na usiwahi tenzi ukiona mimi siku zote bana. Leo ndani ya Mechi Mtaani, leo nimeamua niaje, acha tuwalete to change mandhari, yeah? To change place tunakuanga kila siku. Leo nimesema wacha niwalete jikoni kidogo muone venye kuna kuanga, but at the same time ukiniona nimefika hapa nimekuja jikoni, niko na furaha sana bana juu yo Kenya ilipiga oh, tulidraw actually, tulidraw. Tunataka mnafaa kuombea Gabon bana. Mnafaa kuombea Gabon. Sijui kama mlicheki hizo mabao bro. Mnafaa kuombea Gabon. Mnafaa kuombea Gabon. Hii weekend Nyayo bana, mnafaa kuombea Gabon. Tukimalizana Gabon bana, tunataka kuona tupewe Argentina. Ama nyinyi mnaonaje? Tupewe Argentina. Kenya Argentina. Tukimalizana Argentina hapa na pale, tupewe Manchester United tufanye nao zoezi. Juu saizi Kenya bana, ai ai bro, game ya kwanza ya Ben McCarthy and then nakaa hivyo. Ah bro, kuna future. Kuna future. Ben McCarthy bana. Kuna future, kuna future. Juu tulikuwa bro, come back, come back. Nilikuwa na cheki hivi naona ameleta mchezo wa Manchester United bana Kenya. Umepigwa 2-0 unakuja comeback ya hadi 2-2 kidogo unaongezwa ingine, bado unakuja comeback dakika ya mwisho mwisho, but those boys are just good. To be honest, hizi masiku zote Mohamed Bajaber amekuanga wapi? Kijana alipiga shot. Bro, hizo ni vitu za TV. Zika ulicheck, hizo ni vitu za TV. Hizo ni vitu za TV. Si tunaletea vitu za TV hapo bana. At the same time ukiangalia vijana walikuwa na roho ya kujituma. Vijana walikuwa na roho ya kujituma. Vijana walikuwa wanajipeleka fiti sana. Vijana walikuwa hizo kwanza hizo zilikuwa super subs. Huyu kijana anaitwa Wilson. Hao vijana wamekuwa wapi lakini? To be honest tu, hao vijana wamekuwa wapi? Hao vijana wamekuwa wapi? Wilson, bro, those boys bana walikuja ka super sub. Mohamed Bajaber na Wilson walikuja ka super sub. And remember, Kenya haijaona win. Apart from tulikutana na Tanzania friendlies bana. Unajua hao tunaona kama ni mashemeji. Tunaona tumewaweka, Kenya tunaona tumeweka Tanzania pali pao tu. Hizi matimu za East Africa bana, tunakuwa tumeweka pali pao. But the last time tulikutana na South Sudan bana, walitushenyenta vibaya sana. But all in all, game ilikuwa fiti, Kenya iko fiti mbaya. But this weekend bana, tunataka kuona venye kutaenda. Then sijui kuliona Matasi hakukua bana, kuna kijana alikuwa kwa goal. Huyo kijana alishika penalty. Penalty. That's why nakwambia nataka tuone sasa tupewe Manchester United bana. Ile Manchester ya Onana. Tunataka tupewe Manchester United ile ya Onana. Alafu tuone venye kunaenda, Alafu tuone venye kunaenda. But all in all pia Nation League imekuwa ikiendelea hapa na pale. Hiyo ilikuwa actually African qualifiers na kumekuwa na nini World Cup qualifiers, African side, and Kenya kutoka draw na Gambia 3-3. That's an achievement at some point because the new coach and all that. But tukiachana hayo, tutakwenda kukutana na Gabon. Gabon ilikuwa imecheza na Seychelles. Wakapiga Seychelles bana 3-0. But sasa unajua wanakuja huku. Sisi Seychelles tukishika ni 5. Hiyo inakuwa guaranteed, hiyo ni 5. But sasa sisi tunataka hao Gabon sasa wajue sasa sisi ndio kusema. Ndio tu bro. Wacha hizo story bana. At the same time tupande juu tuende kwa Nation League. Hakuna kitu uma kama Cristiano Ronaldo kuona fan anafunga alafu ana celebrate kae. Yeah, anapiga celebration signature yake. Højlund alipiga Denmark ipata na Portugal. Højlund akapiga bao 1-0, Denmark ikashinda Portugal. Where was Bruno, by the way? Where was Bruno? Si tunajua Bruno wa Manchester United. Where was he? Where was he?
Eriksen alikuwa ameuza bao, alikuwa ameuza penalty, but at the same time Hojlund akasema hapana, hii team lazima watutambue. And mambo ya Hojlund nikaa imeanza kufunguka, yeah? Yeah, mambo yake nikaa imeanza kuenda venye inafaa, because ukiangalia amekuwa hajakuwa na good run. Yeah, Hojlund hajakuwa na good run. But last game kwa Premier League alifunga bao. This time pia kwa Nation League amefunga bao pia. So na hiyo ndio inaleta ile morale as a striker. Obviously ukikuwa na ile understanding ya ball unajua ngani aje kuna kuanga na hiyo drought. Eh? But unajua mafans wa Manchester United watakingi kujua story na drought. Eh? Watakingi kujua story na drought. Si ati naingilia Manchester United juu nimevaa jezi ya Arsenal, muone mimi ni mwana Arsenal zi. So unajua sisi ni wale wenye nimevaa hii juu lazima niwaletee next episode. Sijui kama una geti. Lazima niwaletee next episode. Si Arsenal pia hawashindi kitu mpaka next season. So next episode, si ndio? But tuachane hayo. Hojlund amekuwa na run fiti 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 sana. Eh? Amekuwa na run fiti na actually hiyo kufunga bao two consecutive games inampandisha ile morale. Hojlund anakuwa fiti juu sasa saizi hata anaweza ingia kwa game na aonyeshe hiyo impact. Anaweza ingia kwa game aonyeshe hiyo impact vizuri sana. Juu as a striker ukipata hiyo rhythm ya kuanza kufunga mabao, that's the thing, unaanza vitu zako zinaanza kusonga, vitu zako zinaanza kusonga hapa na pale. But pale Manchester United kidogo mambo ilikuwa imeanza kukataa. Mambo ilikuwa imeanza kukataa. Mambo inaenda hivi, Bruno ndiye anasaidia. But venye walipatana na Bruno kwa Nation League kidogo mambo yake ikaenda kombo. But at the same time surprises zimekuwa pale. Ukraine kupiga Belgium, bro, of all the teams, Ukraine kupiga Belgium 3-1. Ukraine kupiga Belgium 3-1. Bro, hiyo hakuna mtu alikuwa amecheki hiyo kitu kikuja. Hakuna mtu alikuwa ameona hiyo kikuja. But again, before wapige Belgium, De Bruyne na Lukaku link up. De Bruyne bado ako na hiyo kitu yake tu bado ako nayo. This guy ana smell tu bana, hapa hii pasi itapita. Hapa hii pasi itapita. Ukiangalia pasi alipatia Lukaku, Lukaku kuweka Belgium mbele, and then later on wakakuja kupigwa 3-1. Ai, mambo imechemka. But at the same time mi kama mfano Manchester City, mi silaumu De Bruyne because hata akitolewa walikuwa 1-1, so iko tu sawa, iko tu sawa at the same time. So tunapata pahali pa kuegemea tuseme hapana ya kukua, but si akikua alipeana assist. So but hakuna mtu alikuwa amecheki Belgium ikichapwa na Ukraine, Zinchenko akipatia na assist, na nilikuwa nimewashow mimi nataka kuona Zinchenko pale Bernabeu. Yeah? Si unajua wakitoka hivi kidogo tunarudi UEFA. Mimi nataka kuona Arsenal Zinchenko pale Bernabeu. Nataka kuona Zinchenko na Vinicius Junior. Nataka kuona Zinchenko na Vinicius Junior. At the same time nataka kuona anaitwa Timber, eh? Akipatana na anaitwaje huyu kijana Rodrigo. Alafu nataka kuona Saliba Magalhaes pia, Saliba na Magalhaes Gabriel, nataka kuona wakipatana na Mbappe. Bro, tunataka kuona hiyo kitu, tuone venye kutakuwa. But at the same time Belgium, hiyo ni Nation Leagues bro. World Cup 2018 final, Croatia versus France ilikuwa recreated jana again. That's another surprise. Another surprise. Another surprise. Croatia kupiga France. Bro, Croatia kupiga France. That's another story bana. Perisic bana ako on fire, though alipigwanga na Arsenal vibaya sana. But Perisic ako on fire, alikuwa on the score sheet bana, na kuona venye Croatia inapiga France. Ukumbuke France iko na the best players so far bana.
Kwa defense pale wako na Konate, wako na kwa mid wako na anaitwaje, Tchouameni, wako na wase wengi, wako bro, wako na wase wengi, eh? Aya, frontline bro, frontline kila mtu hapo ako on fire. Frontline yao kila mtu ako on fire. Ukienda kuangalia kina Kolo Muani, bro, Kolo Muani amekuwa on fire since atoke PSG kwenda Juventus on loan, amekuwa on fire. Ukiangalia Mbappe, bro, Mbappe saizi ako on fire, eh? Saizi Mbappe ako on fire. So far Mbappe ako on fire bro. Na unajua saizi Mbappe akishinda tu Champions League hivi, tunaanza kuangalia story na Ballon d'Or. Na tukiongelea story na Ballon d'Or nilikuwa nimesahau. Hata Bajaber bana for Ballon d'Or. Bajaber for Ballon d'Or. Ka unapinga hiyo ni yako. Mimi sitaki kujua cheo unafikiria, lakini Bajaber for Ballon d'Or. Buda, Kenya to the world. At the same time anaitwa Dembele, Ousmane Dembele. Bro, France iko na frontline fiti fiti, but kupigwa pia na Croatia bana 2-0. 2-0. That's another story. 2-0. But kitu mi na feel inafanya Croatia ilikuwa ina stand out kwa hiyo game ni juu bro, ukiangalia defense wako poa, wako na anaitwa Gvardiol ako pale. Ukiangalia mid wako na mzee mzima, maestro mwenyewe, midfielder maestro, Modric, Papa Luka Modric, Kovacic bro, Kovacic ako pale. Ukiangalia front line pia pale kina Perisic wako pale. So experience ilikuwa imewabeba, experience ilikuwa imebeba Croatia at some point. But unajua speed ya France is on another level. Ukiweka Kolo Muani pale, uweke anaitwa Mbappe pale, ukiweka kina Do wako pale, Dembele bro, yo, that's sick. Kina Olise, like France imebeba talent. France imebeba talent. So kupigwa na Croatia at some point, it was a surprise to me. I felt like it was a surprise to me. Ilikuwa another thing yenye hakuna mtu alikuwa na expect. But all in all, chai. Walipewa chai. Walipewa chai. Juu kitu tena ilikuwa inanifurahisha ni kuangalia venye wamerecreate, kuangalia venye Nation League watu wanaenda and players wanapatana. Players kupatana, nilikuwa naangalia Konate na Ousmane Dembele wanakutana ndio, lakini unajua sasa saa hizo Konate ana feel bro, ulitutoa Champions League wewe. Huh? Anyway, tuko tu country moja lakini ulitutoa Champions League. Ulitutoa Champions League wewe. Huh? Ulitutoa Champions League. Kuna kale kapinia bro, ulitutoa Champions League. Ndio tuko country moja lakini ulitutoa Champions League. Kuna koga na kale kafi. Alafu kumbuke ndiye alifunga kwanza ile kuweka aggregate 1-1. Dembele ndiye alifunga, eh? Na aliwasumbua hapo. Dembele alifunga na akawasumbua hapo. So kuna kale kafili. Another surprise was ilikuwa Georgia kupiga Hungary. Bro, that's another thing. Eh? That's another thing. Turkey pia kushinda, bro, that's another. Like kumekuwa na masurprise hii time ya hii time ya Nation Leagues kumekuwa na masurprise hapa na pale, surprise hapa na pale. Ukumbuke pia this weekend hakuna game Champions League, Premier League, juu tumeenda international break and tunataka kuona venye kutaenda, tunataka kuona venye kutaenda juu sasa tukirudi hivi tunakuja watu wakichukuanga ligi wenye wanaingia semi-final ya ni semi-final, no, quarter finals ya Champions League, quarter finals pia ya Europa Conference League at the same time, and it hasn't been a good run for the past few days kwa Liverpool.
Liverpool kutolewa Champions League, at the same time unakuja the following game inakuwa finali ya Carabao na Newcastle after 70 years. Bro, Newcastle kushika Liverpool. Bro, kupiga Newcastle Wembley is not for everyone. Kupiga Newcastle Wembley is not for everyone bana. Alafu kwanza unajua walikuwa wamedanganya danganya ati oh, Isak atakuwa, oh, obviously Gordon ndiye angekuwa hiyo game juu alikuwa amekuwa suspended, yeah? But ukiangalia vizuri Liverpool wamekuanga favorites, but hawakujua ni nini inakuja juu. Yo, hawakujua ni nini inakuja. Dan Burn, one of those guys wenye bro this weekend like this week unakuwa at 33, at 33 unapata your first call up England national team. The following few days unaingia finali ya Carabao, unafunga, unakuwa kwa score sheet as a defender, yeah? Huyo ni Dan Burn. Bro, that's a good story. That's a good story. Kidogo kijana ako on fire bana. Tukianza tu kuongelea strikers wenye wako on fire this season, pure strikers wenye wako on fire, bro, hauwezi acha Isak nje. Alexander Isak huwezi mwacha nje. Huwezi mwacha nje. Alexander Isak this season amekuwa na good run, na sio hata this season. This boy amekuwa akionyesha since atoke akuje ajoin Premier League. This boy amekuwa on fire, amekuwa akionyesha, amekuwa fiti, good on ball, ako fiti. Individual brilliance when it comes at shooting, head, ako poa. Kijana ako poa mbaya. Isak piga 2-0, alafu baadaye dakika ya mwisho mwisho hivi Federico Chiesa. Federico Chiesa rudisha moja, lakini time ilikuwa imeenda. So after 70 years Newcastle ikashinda their first trophy, major trophy bana, after 70 years. 70 good years. Bro, kumbuka hiyo, after 70 years the last time they won a major trophy. Kuna watu hapa katikati Newcastle fans wajaiona Newcastle ikishinda, wamezaliwa, wamepass, wameona ups and down ya Newcastle, but after 70 years wanakuja kuweka mkono yao kwa Carabao. Na si ati waliweka tu kwa Carabao, kupiga Liverpool. Kupiga Liverpool. And at the same time nilikuwa nafikiria na si happen hivyo pia hata Premier League pia wasichukue. Nataka kuona kitu kaa hiyo, wasichukue pia Premier League. Lakini nikikumbuka ni Arsenal iko hapo nyuma naona wacha tuende naye. Nikikumbuka tu ni Arsenal wako hapo nyuma as second, wacha tuende naye. Bro, before nisahau, shida inakonga nini na ukijana anaitwa Palmer? Ikifika tu game ya Chelsea na Arsenal, kijana anaanza kusikia joto. Kijana anaanza kusikia joto. Kijana hataka kutokea game. Shida inakonga nini Palmer when it comes to game ya Arsenal na Chelsea? Palmer anatoroka. Palmer unatorokeanga nini? Bro, unatorokanga nini? Ikifika game ya Arsenal na Chelsea, Palmer unatorokanga nini? Sijui kama mmenotice the last time this guy faced each other, Arsenal kupiga Chelsea 5-0, Palmer hakukuwa. This time pia Palmer hakukuwa, wakipigwa 1-0, Palmer hakukuwa. And then hiyo game ilikuwa boring. To be honest, hiyo game ilikuwa boring. Game ya Arsenal na Chelsea, hiyo game ilikuwa boring. Bro, hiyo game ilikuwa boring, hata ikuwa inabamba. Ikuwa inabamba. Hiyo game haikuwa inabamba. But the good thing ni kuangalia the way Mikel Arteta alifanya, amegeuza Merino kukuwa striker. That guy. That guy. But hata achana na hiyo kukuwa striker. Bro, have you noticed that when it comes to set pieces this season, Arsenal are just good when it comes to set pieces. But mostly corners. Corner, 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 corner. When it comes to corners, bro, Arsenal are just good when it comes to set pieces. Juu ukiangalia hiyo game, tumezoea the time Arsenal inataka kwenda kupiga kona, wanaendaga huko nyuma.
Arsenal wanaenda huko nyuma players wao, alafu wanaacha kadhaa hapa, and then sasa wanapiga ball, wanakuja kuwachanganya hivi. Kwendanga mwende mnoti sawa, sio sharuka, washa hang na ball iko ndani ya neti. But this time bao wenye walifunga Chelsea, those guys hawakuenda hiyo first corner, hiyo set piece, hawakuenda huko nyuma. Those guys walikuja tu hapa mbele, hakuna mtu alikuwa na expect, and then inapigwa hapo, Merino anakuja kama tu ameflick kidogo ndani. Bro, Chelsea. Anyway, tuachana nayo. Ilikuwa derby hapa na pale. And before nimalizie bana, uliona hiyo battle ya anaitwa Calvin Bassey na Romero, eh? Body to body, and then kukua troll bana kwa social media naye ni mbaya juu that guy alipigwa body huko, alipigwa body kama amekuwa huko. Watu wapige zoezi, lakini watu wapige wainue chuma bana. Usiwezi kuwa defender na ukipigwa kidogo unaruka huko. Romero. But kitu mimi najua, Harambee Stars ya sai ikishika Man U, oh, ikishika Arsenal pia. But wao wakae chini wa decide ni nani atacheza na Harambee Stars. Arsenal na Manchester United wakae chini, waamue ama wa combine wakuje, and we out.